Ninakusalimu katika jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka na la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa mtazamaji, amani ya Bwana iwe nawe. Ni siku ya pili, unaweza ukaita 2 ya 10 katika siku 10 za ushindi, siku 10 zenye miujiza na matendo ya kipekee ya Yesu Kristo. Nikukaribishe tena ndugu mpendwa mtazamaji. Na leo siku ya tarehe 6 ni somo la pili, linasema Injili ya milele na maombi. Injili ya milele na maombi. Nikukaribishe kutafakari somo hili, na baada ya hapo kumwambia Mungu hitaji la moyo wako aweze kuwa mwaminifu na kukutendea sawasawa na mapenzi yake. Injili ya milele na maombi. Fungu kiongozi ni Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, na lugha na jamaa. Anasema kisha nikaona malaika mwingine. Huyu malaika anafanya nini? Kazi yake ni anaruka, anaruka katikati ya mbingu. Lakini akiwa anaruka, yeye anasema ana injili ya milele, ana injili ya milele. Yeye injili ya milele ni kwa kila nani? Anasema injili ya milele ni kwa kila taifa, kila jamaa na kila ndugu katika ulimwengu huu. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, injili ya milele na maombi. Ukitafakari neno injili kwa maana yake halisi, injili ni habari njema, habari njema ya ufalme ambayo inamfanya Yesu Kristo kuwa kiini. Kwa tunaposema injili ya milele, maana yake ni habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo Kristo ni kiini mwa hiyo injili, na tena itakuwa milele katika vizazi vyote. Ilianza tangu zamani, itaendelea katika kila kizazi, vizazi tena vizazi, milele zote mpaka Kristo Yesu anapokuja tena. Hiyo ndiyo injili ya milele. Na kwa maana rahisi, ndugu mpendwa mtazamaji, tunaposema injili ya milele na maombi, tunamfunua Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ndiyo injili ya milele. Tunarudishwa nyuma kutafakari katika injili hii ya milele juu ya maisha ya Yesu Kristo, jinsi alivyofanyika kuwa kafara, jinsi alivyoshinda ile hali ya kujiona kwamba yeye ni mfalme wa wafalme, baada ya kuona yeye ni muumbaji. Ni kweli aliumba, lakini kweli ni mfalme wa amani, alikuwa anaketi kwenye kiti cha enzi juu mbinguni, lakini akaona yote haya si kitu, na baada tu ya mwanadamu kuanguka dhambini, akasema ninaacha enzi, ninakwenda ulimwenguni kumkomboa mwanadamu. Tangu hapo unyenyekevu wa mfalme wa amani, anaacha enzi, anakuja kufanyika kuwa mwanadamu, akizaliwa katika mazingira ya kawaida, akikulia katika familia ya mwana seremala, akiishi na kuwa fundi seremala. Maisha yake yote haya yaliyojawa upendo na unyenyekevu mwingi. Anapoanza kuishi ulimwenguni akiwa ana focus jambo moja, kukomboa na kunikomboa mimi hapa. Maisha yake Yesu akiwa ulimwenguni alifanya kila awezalo ahakikishe ukombozi, ahakikishe kafara ya pale msalabani inafanyika kwa ajili ya ukombozi wetu. Na baada ya hapo alijinyenyekeza na kukubali mengi katika safari hii ya ukombozi. Wewe ni shahidi. Mara fulani Isaya anasema hata wakati fulani alikuwa mnyenyekevu kama vile tu kondoo anavyokwenda machinjoni, anakuwa ameinamisha hata kichwa chake, hafungui hata kinywa chake, mijeledi anapigwa, Kristo anavumilia, ni mate anatemewa, fedheha ya hali ya juu, anakubali yote, anavuliwa nguo uchi wa mnyama kama alivyozaliwa, taji ya miiba kichwani mwake, anafanyiwa dhihaka za kila namna. Alivumilia ili mimi na wewe tuweze kupata ukombozi. Hii ndiyo injili ya milele. Hiki ndicho kiini cha injili ya milele, injili ya milele. Na baada ya hapo, shujaa huyo wa msalaba ninamwona akielekea Kalvari, akiwa amebeba msalaba mzito, akiwa amebebeshwa msalaba na haitoshi, licha kubeba msalaba tu, mijeledi inaambatana pamoja naye, akiwa amebeba kitu kizito na haikuwa tambarare, ulikuwa ni mlima. Amebeba msalaba, anapandisha mlima, just imagine, na mijeledi anachapa, jasho linamtiririka.
Maumivu makali yanamtoka, anaelekea Kalvari. Unajua nini, ndugu mpendwa mtazamaji? Baada ya kufika Kalvari, anakufa, anamwaga damu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mkuki ubavuni mwake alichomwa. Hii ndiyo injili ya milele. Na baada ya hapo, habari njema, Yesu huyu alikufa, siku ya tatu alifufuka. Hii ndiyo habari njema na ya matumaini, kwamba huyu Yesu ambaye alikufa pale Kalvari hayuko tena miongoni mwa wafu, ni hai kwa walio hai, amefufuka na yuko mbinguni. Na anachofanya ni kukuombea, ndugu mpenzi mtazamaji, ili unapokuwa unapambana na dunia hii yenye shida uweze kupata ushindi katika dhambi. Na muda si mrefu huyu shujaa wa msalaba anakuja tena. Ndugu mpendwa mtazamaji, Yesu anakuja upesi. Usiangalie machozi ulionayo, usiangalie namna ambavyo kifo kinakupigisha, usiangalie namna ambavyo maisha yanakuwa magumu, jinsi ambavyo shetani anakufanya unakosa amani na matumaini. Mtazame Kristo, alikufa, anakuja tena. Muda si mbali, Yesu anakuja. Nataka nimjue Yesu zaidi na zaidi, nizidi kumfahamu. Nipe habari za Yesu. Kwangu ni tamu sana habari za Yesu. Hii ndio injili ya milele. Neno la Mungu linatuasa siku hii ya leo. Pata nafasi ya kumsihi Mungu, uwe miongoni mwa watakaoshiriki kutangaza habari njema hizi, uwe miongoni mwa ambao watashiriki kumtangaza Kristo na habari yake njema, habari ya kufa, habari ya kuishi, kufa na kufufuka kwako, na kufa na kufufuka kwake, kuwa mmoja wa watakaoshiriki habari njema ya kutangaza injili ya milele kwa kila taifa. Mungu awe mwema na msaada kwako kwa kila lugha, yeyote yule ambaye unamuona na kukutana naye, huyo Kristo alimfia. Awe kabila lolote, awe ni mtu wa kusini, awe ni mtu wa kaskazini, awe Malawi, awe Mkenya, sikiliza nikwambie, huyo Yesu alimfia. Na hii injili ya milele haimbagui. Injili ya milele inaonyesha malaika akiruka. Ni injili ya haraka, haipotezi muda. Hatupaswi kuchelewa kumtangaza Yesu ili aje. Kitabu cha Mathayo sema kwamba moja ya dalili ya mwisho kabisa Yesu aweze kurudi, sema tena habari ya ufalme itahubiriwa katika vizazi vyote na mataifa. Yesu kuja anakusubiri wewe, ananisubiri mimi, tupate uchungu, tuumie kuzitangaza fadhili zake, tuumie kumtangaza shujaa wa msalaba. Ndipo Yesu Kristo anakuja. Ndugu mpendwa mtazamaji, anakusubiri wewe, ananisubiri mimi aweze kuja tena. Yesu anakuja upesi. Natamani nimjue, tamani umjue Yesu, tamani habari zake uzifahamu, tamani habari zake nizifahamu, ili tunapojikita kushirikiana na kushikamana kuibeba injili ya milele, kila taifa, lugha na jamaa, kwa haraka na wepesi wamkiri na kumfahamu Kristo, ili dunia hii isife gizani, ife katika nuru. Basi nikusii tuweze kuomba tunapomaliza siku hii ya pili kwa ushindi. Nitakuombea kwa imani, Mungu anakwenda kujibu, anakwenda kukupatia haja ya moyo wako. Na tuombe. Utukuzwe Mungu wa mbinguni. Siku hii ya leo tena, sifa zote, utukufu, heshima, enzi na mamlaka ni vyako milele zote. Asante Mungu wa kutuweka hai. Tarehe 6 2022 tunalitukuza jina lako tena. Asante kwa sababu ya mpenzi mtazamaji, mtie moyo, mguse kwa namna ya kipekee. Najua liko ambalo jambo ambalo analihitaji hata sasa, anatamani umfanyie kwa imani na kwa mamlaka Mungu wa mbinguni na kwa damu ya Yesu Kristo, kampatie kwa jina la Yesu Kristo, ili haja yake ukampatie sawasawa na mapenzi yako. Mungu wa mbinguni, zidi kututia moyo katika siku hizi 10 za maombi. Wako wengine wanajinyima na kuomba, wanafunga na kuomba. Mungu, sote kwa pamoja katupatie neema yako. Bariki Mungu wa mbinguni, tetee kanisa lako la Waadventista wa Sabato, viongozi ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, mshiriki mmoja mmoja, kila mtu ukamguse akawiwe kushirikiana na kuwa miongoni mwa watakaoibeba injili ya milele. Najua Mungu wewe ni mwaminifu, hautatuacha kamwe. Neema yako na itoshe katika Kristo Yesu. Amen.